Hiyo fimbo mimi naitaka.
Unachokitafuta utakipata.
Mzee Ndembo, kumbe upo. Shikamoo.
Ulikuwa unatafuta nini hapa nyumbani kwangu?
Hamna, nilikuwa kutafuta wewe.
Unanitafuta mimi? Una jambo gani na mimi?
Samahani mzee, eti mwanao amerudi?
Hebu ondoka hapa.
Mzee, lakini mimi nilikuwa nauliza tu.
Nisikilize wewe kijana. Huo ujeuri wako na kiburi na ubishi uliokuwa nao, wenzako wamepata matatizo makubwa sana. Sasa na wewe endelea na kiburi na ujeuri, kitakachokukuta usije kunilaumu, maana wenzako wenye ujeuri kama wewe nitakufanya kama nilivyomfanya Kitosi.
Kitosi? Kwani Kitosi umemfanya nini?
Sasa wewe endelea kuuliza, kitakachokukuta usije kunilaumu mimi.
Sawa mzee, sawa mzee, naenda.
Huyu mtoto mshenzi nini huyu? Yaani hawa watu wa kijiji hichi wanakuwaje? Eh? Ina maana hichi kinachotokea hawakielewi. Sasa ngoja nizidishe spidi. Nenda baga bondo.
Tamaa yangu ya giza imeleta taharuki kubwa kijijini. Watu hawa
Leo nimekuja kukuamuru. Nahitaji ukanifanyie kazi yangu. Nataka kila anayezungumzia swala la kurudi kwa mwanangu, kila anayesambaza taarifa ya kuwa ameonana na mwanangu, natakiwa upigwe bakora. Nahitaji wafunge midomo wote wanaopiga piga kelele. Wavuni bakora. Nenga bwana wangu. Bwana isema uja mungu wanyu na nabakila kwako bado wanyu na. Ndula kaba kwako muntu pesa babi bado ndoto. Ndoto lenye moja kuya mimi. Nenda.
Tamaa yangu ya giza imeleta Taharuki kubwa kijijini, watu hawawezi kutembea kwa amani. Watu hawawezi kufanya shughuli zao za kila siku kwa kuhofia
Binjenga. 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 Mwanao tumemkuta njiani na garagara. Hatuelewi kimemkuta nini. Oa. Mbona sisi tunamuongelesha afa tujibu Binjenga nye vipi? Kama vipi sisi tumbwage tuondoke, maana tushamfikisha. Mwevu.
Mtoto wako huyo.
ndani, kana kwamba matumaini ya kuishi yameutoweka. CHECHE.
Vipi rafiki yangu, mbona umeniita ghafla? Kuna nini?
Kuna rafiki yangu anakutaka akuone.
Kwa sasa sipo tayari kuniona, ila muda ukifika ataniona.
Siku ile uliniambia unaenda kwenu, kwani kwenu wewe wapi?
Rafiki yangu, muda bado hujafika. Muda ukifika nitakupeleka kwetu, utapaona na utaenjoy.
Naisubiri sana hiyo siku.
Haya,
Nzuri, kwema?
Sijambo. Pole sana jamani, kwa taarifa zinazosambaa hapa kijijini, yaani ni aibu.
Asante sana, nimeshapoa. Si unajua binadamu, dunia hii mwenzangu, tenda wema uende zako, singoje shukrani.
Hivi taarifa za Binjenga anatangaza kuwa wewe umemficha yule mtoto, ni kweli? Na wakati tulikuwa wote katika ile tukio, hii inawezekana vipi?
Binjenga mimi ananitafuta nini? Hata mimi nashangaa, ananitangazia ati mimi yule mtoto nimemchukua, lakini mimi yule mtoto sijamchukua, ila CHECHE kaniambia kuna mtu anacheza huo mchezo.
Ni nani huyo?
Hata mimi sijui, ila kaniambia tu kuna mtu anacheza huo mchezo.
Sawa, inabidi tuwe makini, la sivyo utadhalilika katika hiki kijiji chote.
Asante sana kwa ushauri wako.
Sawa, futa aibu yako.
Haya, sawa, Mungu akipenda.
Unaelekea wapi?
Naelekea pale kwa jirani.
Sawa, hata mimi hapa nilitoka zangu magengeni, hapa naenda zangu nyumbani. Basi tutakutana.
Haya, poa.
pole sana.
Pole ya nini?
Hiyo safari nataka kwenda, safari ngumu sana.
Safari ngumu kivipi yani?
Huyo mtu aliyokutuma uende katika bwawa la Zole hajakuelekeza njia.
Njia gani ambayo hajanielekeza? Na njia hii ya kila siku ndio tunaipita, na bwawa la Zole linafahamika sehemu lilipo. Unasema hajanielekeza njia, ni njia gani ambayo hajanielekeza yeye?
Rudi nyumbani, nitakupa mwongozo, utaenda katika bwawa la Zole, na ukienda utahatarisha maisha yako. Watu wa kwenye kijiji wanakutegemea wewe.
Najua wananitegemea mimi watu wa kwenye kijiji, na huko unapokwenda naenda kufuata utetezi wa kijiji. Unaniambiaje sasa nirudi nyumbani? Nawezaje? Na wewe ni nani? Ni mara ya kwanza kukuona machoni mwangu.
Haina sababu ya kunijua. Rudi nyumbani, nitakupa mwongozo.
Sawa, nimekuelewa.
Habari zako?
Safi.
Wewe una uwezo mkubwa sana wa kushirikiana na CHECHE.
Wewe ni nani?
Mimi ni Nyabwega,
Kama mimi na uwezo mkubwa, basi na wewe utakuwa unao huo huo.
Mimi sina uwezo mkubwa, wewe ndio una mwenyewe uwezo mkubwa.
Sawa Nyabwega, kwa nini huyo CHECHE usishirikiane naye wewe mpaka uniambie mimi?
Huu sio wakati wa maswali, fanya kama nilivyokuelekeza.
CHECHE, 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 njaa.
Ah, vipi mwanangu?
Freshi.
Na leo bado ile hujapata vitu vyako ile.
Si unajua tena muda mwingine atakuwa chakalike chakalike kutafuta hela yenyewe naweza kwenda kukatia tungi.
Freshi, lakini unatakiwa uache kabisa.
Ah, naachaje sasa style yangu?
Sema nini mwanangu?
Eh.
Nimekutana na Kitosi, taarifa zinaambia zimenistua kidogo.
Taarifa gani tena hizo?
Ameniambia mwanawe Mzee Ndembo amefufuka.
Nini?
Ndio amefufuka, maana yeye ameniambia kuna kitu aenda kukifata pale kwa Mzee Ndembo, ile anafika tu uso kwa uso mwanangu, na mwana Mzee Ndembo tunamzika kule siku ile. Yaani maana yake inavyoonyesha hapo kwa wazi hizo taarifa
Kila mmoja anauliza swali.
za kweli, kwa sababu ameniambia amemuona uso kwa uso, itakuwa amefufuka.
Sema nini mwanangu? Hizo taarifa zinawezekana zikawa za kweli. Kwa nini? Maana Binjenga na Ndembo wachawi.
Wachawi?
Unakumbuka yule mtoto lisemekana amepotea? Alikuwa kule kwa Binjenga.
Hatima yetu
Oh, mbona pindo peke yangu?
kijiji kimejifunga, mioyo imeinama, giza linavuta usiku mrefu.
Kaa chini.
CHECHE, CHECHE, CHECHE. CHECHE, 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 njaa zinatuma, watoto wanateseka, wazee wanalia. CHECHE, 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 msaada hatuoni, tumebaki na hofu, sintofahamu. CHECHE, CHECHE, CHECHE.
CHECHE, CHECHE, CHECHE. Tamaa ya nguvu za kichawi imeleta taharuki kubwa kijijini. Watu hawawezi kutembea kwa amani. Watu hawawezi kufanya shughuli zao za kila siku kwa kuhofia uhai wao. Kijiji kimejaa hofu na hekaheka. Kila kona kuna simanzi. Kila nyumba imefunikwa na huzuni. Kimya kizito kimetanda kana kwamba matumaini yote yametoweka. CHECHE inawaka.